Ya maombi ya kwako. Atakapoingilia kati, lile pazia atalikata. Atakapolikata, ataachilia nafasi yako kuambia yapo matumaini kwa mti ukataa, kwa sababu ukikatwa utachipuka tena. Haijalishi hawajakupa nafasi, hawajakuthamini, unaonekana kama vile unadharauliwa, lakini wewe inapaswa ujitambue. Utakapojitambua ndani yako upendo utakuwepo, utajipenda wewe binafsi, utawapenda wa kwenu, ndani yako utakuwa na heshima, utajiheshimu wewe binafsi na utawaheshimu wa kwenu. Kwa nini? Kwa sababu ni mapito tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana, wengine wamerudi nyuma, akiambiwa tu jambo fulani moyo wako unahuzunika, anakata tamaa na kurudi nyuma. Ni kwa sababu hajitambui, na yule anayemwambia hajitambui wala hajielewi. Sijui, lakini Yesu anataka akatoe matongotongo hayo, akatoe hilo giza, ili aachilie utukufu wake kwa upya. Jerusalem Center tukainuke tena. Sema amen. Sema amen. Mimi sijui unachokiwaza moyoni mwako, lakini unavyoona nafsini mwako ndivyo ilivyo. Ukiona kutokupokea leo, na hautapokea kweli. Ukiona kupokea leo, utapokea kweli kweli, kwa sababu uonavyo nafsini mwako ndivyo ilivyo. Kama wale Caleb pamoja na Joshua na wale ambao walienda kule, walivyowaletea wana wa Israeli taarifa, mioyo yao ilihuzunika, wakaambiwa ya kwamba halo, watu tuliowaona kule ni majitu makubwa. Na ukisoma historia ya wana wa Anaki, ni moja ya mtoto Goliath yule ambaye aliuliwa na Daudi. Biblia inatuambia hivi na maelezo yanatuambia hivi, vidole vyao walikuwa na vidole 6 na ni majitu ambayo kweli yalikuwa yameenda hewani. Ni kama vile rais akiingia nyumbani kwako bila taarifa, si utatetemeka mpaka utaanza kusema kwanza pachafu, wakati ulisafisha vizuri mpaka ukasema ai, mpaka na unasifiwa na watu wengine, unaanza kusema akiona pale rais mkao ule, basi tujikaze. Ni kama vile hofu fulani inakushukia. Ndivyo hivyo wana wa Israeli walivyopewa zile taarifa, lakini walivyopewa zile taarifa, Biblia inatuambia waliuliwa wote wale ambao walileta taarifa mbaya. Lakini Caleb na Joshua, maandiko yanasema walisimama hodari, kwa sababu waliona ushindi ndani ya hao hao wanaoona wakubwa, na wanaona ushindi ndani ya mchawi ambao unaona ni kama vile anaongoza maisha ya kwako, anakuchanja chale usiku, anakuchanja chale mchana. Naona ya kwamba huyo mchawi pamoja na chale zake, lipo wingu pamoja na upanga wa Roho Mtakatifu ambao Yesu amekupa. Simama kwa miguu yako. Ratapapapashondakazi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako haraka haraka hapo. Tunataka tukafungue mbingu hapa na malango. Ukiona wingu la Yesu linakuelemea, usishangae na wewe usikae muda wa kushangaa, kwa sababu unaposhangaa ni matokeo katika ulimwengu wa roho, katika nafsi yako unaona kwamba amefunguliwa fulani. Ukiona kwamba mbona tu kina fulani wanafunguliwa, watafunguliwa kweli wao wao, na kila siku watafunguliwa wao wao, na kila siku watapiga hatua wao wao. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia tu badala ya kuona kwamba na wewe muujiza wako uko karibu. Funika macho yako. Mungu aliye hai, ufuate kwanza haya maneno. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uzilisho wako.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa udhihirisho wako.
E Yesu, e Yesu, nafsi yangu, moyo wangu, akili yangu, mawazo yangu yalipotekwa, yalipotekwa.
E Yesu, E Yesu, nafsi yangu, moyo wangu, akili yangu, mawazo yangu yalipotekwa, yalipotekwa.
E Yesu, masaa haya, masaa haya, nafsi yangu, jina langu la kutokujitambua, la kutokujielewa, la kutokujiheshimu, la kutokujipenda, masaa haya, masaa haya, kila kongwa, kila nila, mfalme wa giza, mfalme wa giza,
E Yesu, kwa saa haya, masaa haya, nafsi yangu, jina langu la kutokujitambua, la kutokujielewa, la kutokujiheshimu, la kutokujipenda, masaa haya, masaa haya, kila kongwa, kila hila, mfalme wa giza, mfalme wa giza,
Sijaona kama unaelewa nini mimi naona, sijaelewa, lakini mimi ninaona CAG nzito na ni kali kwa maombi. Nakwambia hivi, tunapoingia kwenye maombi, maombi ya kutembea na nguvu. Ukuta wa Yeriko uliangushwa kwa maombi ya kutembea. Unapotembea vifungo vyako vinafunguliwa. Unapotembea baraka yako unaikaribisha na kuifungulia katika ulimwengu wa roho. Narudia tena, tunaingia kwenye maombi. Kama Yesu unataka kufungue, achilia kiti chako, tembea tembea, uvunje ukuta wa Yeriko. Mtumishi wa Mungu anapoendelea hapa, simama kwa miguu yako. Yesu tumeshamwomba kutie nguvu, na nguvu ya Yesu iko hapa. Fikiria tu katika ulimwengu wa roho kwamba mawingu yamefunguka na anga limefunguka. Tembea tembea, pishana pishana, pishana pishana. Ukiona mtu amedondoka msaidie. Rakapaka.
Retesikata.
Yesu.